Showbiz.
E bana, kupitia Showbiz kama kawaida, exclusive mbalimbali unazipata hapa. Mimi naitwa Saleh Classic, director Kevo behind the camera. Tuko na Yusufu Mlela, mzee wa ududu, tunapiga naye story,
Yeah. Ududu ni mwingi, ududu ni mwingi.
au sio? Kwanza kabisa tuzungumzie kuhusiana na look yako.
Yeah.
Unajua, wakati tumeona picha, nadhani ni kwenye birthday, tuliona umebadilisha muonekano.
Yeah.
Wengi wamekusifia, lakini wengine wakakwambia bwana rudisha kwa sababu walikuzoea.
Yeah.
Hivi uliwaza nini, ama kuna kazi ama ni kitu gani ambacho kilipelekea ukaubadilisha muonekano wako ambao wengi tumekufahamu kwa muda mrefu sana?
Kikubwa ni mabadiliko. Unajua mimi ni msanii na watu wengi wamenizoea na nywele toka miaka hiyo. Wengine hawajawahi kuniona mimi nikiwa niko na row cut kama hivi au nimenyoa kipara. So ilikuwa ni mabadiliko. Alafu kipindi kile nilikuwa nina fight, nilikuwa napigana na mkali wao. Kwa hiyo sasa nikataka tu nionekane kitofauti. Ndio maana kwanza picha linaanza nikala pala kwanza. Pala moja la kidudu sana, nafikiri uliliona pala. So zilivyokuwa kubwa nikasema niendelee na pala, lakini ngoja niachie tena style nyingine kwa sababu nina madhumuni kubadilika, na mimi ni msanii, lazima niwe kila siku na muonekano tofauti. Ndio hivyo tu, hamna cha ziada.
Okay. Comment zipoje baada ya kukuona ukiwa na muonekano huu?
Yeah, watu wengine wanasema umepooza, sijui unataka nywele ndefu. Watu wengine wananisifia, wanasema umependeza. Kwa hiyo unajua mashabiki ni wengi. Kila mtu anapenda vile anavyoniona mimi ninavyoonekana. So najaribu kuangalia sasa ukweli uko wapi. Lakini kwa mimi naona fresh kutokana na kwamba muda mrefu sana nimekuwa na nywele. Kwa hiyo kwa mimi nimechagua muonekano huu kwa sasa hivi. Yeah.
DM watoto wazuri vipi? Wamepungua, wamezidi?
Watoto wazuri kama wote mzee. Si unajua mwanangu face kwa mami. Kwa ukiwa face kwa mami watoto wazuri kama hivi. Yaani watoto wazuri hawezi kukosa kwangu. Yeah.
Kwa dadi umechukua nini kwa dadi?
Kwa dadi nimechukua urefu, nimechukua body language, unaona eh? Lakini face kwa mami baba. Yeah.
Au sio? Kuna jamaa mmoja akasema kwamba kwani ududu ni ya Mlela ama ya Hemedi?
Yeah.
Mbona naona kama inanichanganya yani, huku naisikia na huku naisikia.
Yeah. Yeah.
Hivi kwenye kamati ududu hii inamilikiwa na nani?
Of course mimi ndio mdudu master, mimi ndio nilikuja na hiyo idea. Mwanangu PhD alikuja siku moja nyumbani, tukadiscuss kuhusu hicho kitu, nikamwambia bwana, hii inatakiwa iende viral, unajua ile. So mwenyewe pia kaipenda, ndio maana umeona anaitumia kwa sababu ni brand, unajua eh, baadaye itakuja Ududu fashion, unaona eh, na vitu vingi sana vinavyohisi ududu, t-shirt inaitwa ududu, kwa hiyo zitatoka vitu vingi sana, ni branding. Kwa hiyo nia na madhumuni kuifanya iwe kubwa. Kwa hiyo mimi naweza kutumia, papi anatumia, mtu yote anatumia, kwa sababu ududu ni neno fulani hivi limekaa weird, lakini ni kama unyama tu, si halina maana mbaya, labda watu wengine wanaweza wakaichukulia hivyo. Yeah. Yeah.
Sawa. Sasa hivi bwana, tumekuona hapa kati mandondi kama yote, ubondia mwingi wa kutosha, mara umepigana na mkali wenu, mara nini. So far sasa hivi pambano ambalo tulitarajia ambalo linakuja ni la nani?
Unajua mtoto aliongea sana mkali wao. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga tena kufanya rematch mimi na yeye ili tumalize mahesabu. Kwa sababu ile tulitoka draw, sasa hivi ni muda wa kumaliza mahesabu sasa. Kwa hiyo tunafanya mechi moja ya mwisho tutamjua nani ni nani. Lakini kikubwa nimejipanga safari hii niko vizuri. Yaani mtoto akija atakavokaa, wewe mwenyewe utashangaa.
Okay. Nani unamtamani siku uingie naye ulingoni sasa hivi?
Sasa hivi mtu ambaye yuko mbele ni huyo huyo mkali wao, ndo namtamani yeah.
Ukiachana mkali wao mwingine ambaye unatamani kuingia naye ulingoni.
Kiukweli mimi yani kwa jinsi nilivyo ninavyojiamini, yani mimi mtu yoyote tu, yoyote ambaye anaona anahisi tunaweza tuka challenge, kwa sababu ile ni just for fun, unajua eh? We having fun kwa sababu mapigano ni furaha, unajua eh? Ingawa mnapiana mnatuona vinundu na nini, lakini ni furaha. Kwa hiyo mimi yoyote yule ambaye yeye anajiona na anatamani, mimi niko tayari. Umeona, mimi siwezi kusema namtamani nani kwa sababu mimi ni king. Umeona, wao kama wananitamani na mtu yoyote mwingine ambaye anaangalia hichi kipindi anaona ananitamani, karibu mzee.
Na sio?
Yeah.
Okay. Hapa katikati bwana, series zilikuwa ni nyingi sana, umeonekana onekana sana.
Yeah.
So far sasa hivi labda kuna project gani nyingine ambayo inahusiana na tamthilia ambayo inaendelea?
Tupo katika kujipanga. Unajua sasa hivi maisha yamebadilika. Lazima tujipange ili na sisi tuweze kufanya mambo yetu. So nipo katika kufuatilia michongo pale Azam pamoja na DStv ili niweze kupata shavu kwa sababu nipo katika game muda mrefu, na watu wamekuwa tu siku zote wanakutumia upate ujira unaotakiwa. So muda huu umeshaisha sasa hivi, inabidi tu focus katika vitu vikubwa, katika hela kubwa.
Kwa hiyo nipo tu kwa ajili ya kuweza kufuatilia zile project zangu nipate shavu na mimi ili niweze kupeleka kazi zangu, hicho ndo kikubwa.
Okay. Kama hapo kwenye swala la kutumiwa, nimeona pia baadhi ya comment za wasanii wengi sana ambao pia wengine wamediriki sasa hivi wamesema hawafanyi kazi ya mtu yoyote kwa sababu wametumika sana kuwanufaisha watu bila wao kupata manufaa yoyote yale. Sasa hivi MLELA, vitu gani ambavyo unavizingatia ama producer kabla hata haja kufuata vitu ambavyo anatakiwa wewe avizingatie na muweze kukaa chini na mfanye kazi, anatakiwa azingatie nini na nini?
Kikubwa ni kiwango ambacho ananilipa, hicho ndo cha muhimu cha kwanza. Cha pili story, mimi na fit, umeshaona eh? Hivyo ndo vitu viwili vikuu katika ile story, mimi na fit na unanilipa kiasi gani. So ukiona sasa mimi nimefanya hizi za wengine, ujue hapo watu wamenilipa mkwanja mzuri ambao wanaona una faida kwangu, lakini otherwise siwezi kufanya, na ndio maana unioni sana siku hizi.
Au sio? Uhusika gani huwezi kucheza hata upewe hela kiasi gani?
Unajua mi mtu strong eh? Watu wananiona strong, wanaweza wakaniona tu kwa tafsiri nyingine, lakini wananiona strong, ila labda uhusika wa shoga, yeah, shoga siwezi kucheza.
Ulishai kupewa script ambayo ulitakiwa kucheza kitu kingine na haukuweza kucheza kwa sababu hukupenda ama ukajiona haufiti kwenye hiyo kazi na ukaachana nayo?
Kitu kingine sijawahi, of course. Nimecheza karakta nyingi sana toka mimi naanza sanaa. Kasoro hiyo tu nilokuambia mwanzo, lakini ukinipa karakta nyingine yoyote, sioni kama kuna kitu kinanifunga. Ukitaka niwe mdogo nitakuwa mdogo, ukitaka niwe mkubwa nitakuwa mkubwa, ukitaka niwe na body nitakuwa na body, niwe chembamba nitakuwa chembamba, fidodido. Kwa hiyo ududu mwingi, yani vyovyote tu fresh.
Au sio?
Yeah.
Tumalizie hii, kuna wadada wanakuambia mpenda MLELA ni kuumiza. Yaani ni kama umechukua kitunguu maji umejifungia nacho. Inawezekana anakupenda lakini anashindwa kukuface kwa sababu anaogopa kuumia. Hebu unamwambiaje huyu dada? Tumpe moyo.
Hey, usiogope kuumizwa au vipi eh? Maisha yenyewe tu yanaumiza tosha. So kikubwa ni kwamba kama umenizimia Mnyamwezi, show up, njoo uongee, usiogope kuumizwa kwa sababu sipo kwa ajili ya kuumiza, ila ukitaka kuumizwa utaumia mwenyewe, lakini usiogope, just nisogelee, tujue tunaishi vipi.
Au sio?
Yeah.
Cha mwisho cha kumalizia kwa mashabiki zako.
Asante sana mashabiki zangu, kiukweli miaka 20 sasa katika industry, mmezidi kunisupport miaka yote, nawapenda sana, naendeleeni kunisupport kwa sababu this year kutakuwa kuna mambo mengi makubwa na mazuri kutoka kwangu. Nitawapa burudani za kutosha, ududu mwingi, yeah.
Au sio? Hududu.
Respect my brother.
Showbiz.